Inna Allaha la yastahi, hakika ya Allah haoni haya. Inna Allaha, hakika ya Allah, la yastahi, haoni haya. An yadriba mathalan, kupiga mfano. Katika kuongea maongezi yake haoni haya kutia mfano au kutumia mfano. Ma ba'udatan, ulio kama wa mbu, fama fauqaha, hata utakaokuwa dhalili zaidi kuliko mbu. Akiona mfano huu unafaa atautumia tu. Kasema la yastahi, kwa sababu haya huwa inamzuia mtu kufanya jambo. Jambo litakuwa kwake mtu lina manufaa, lakini anaweza akaacha kulifanya kwa sababu akilifanya kwenye mazingira fulani watamuaibisha watu, watamsema vibaya, watamcheka, watafanya hivi. Kwa hiyo kuona kwake haya kunamzuia asifanye jambo fulani kwenye mazingira fulani. Sasa yeye Allah anasema hayuko kama binadamu, haoni haya. Akitaka kupiga mfano anapiga tu mfano. Anajua utabezwa, utadharauliwa, watatukana watu, watasema vibaya, lakini yote hayamshughulishi. Akiamua kufanya lake hufanya, haogopi lawama yoyote wala kusemwa na yoyote. Inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, an yadriba mathala, kupiga mfano, ma ba'udatan fama fawqaha, mfano ulio kama wa mbu na kilichoduni zaidi ya mbu. Fa amma alladhina amanu, kwa kutumia hii mifano, ama wale ambao ni waumini kweli, wakiukuta huo mfano huo, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, waumini wenye imani kweli, kwa kupitia mfano wao huwa wanajua mfano huu ni mfano wa haki, unatoka kwa haki, unatoka kwa alhaqu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wananufaika, wanafaidika kwa kupitia huo mfano, inazidi imani yao waumini. Wa amma alladhina kafaru, na ama wale waliokufuru kwa mfano huo huo, fayakuluna, wakiukuta makafiri huo mfano wao husema hivi kwa lugha ya kudharau na kubeza, wanasema madha arada Allahu bihadha mathala, sasa huyo Allah ndo kakusudia nini kupiga mfano kama huu? Hapa ndo anaongea nini? Mambo mengi ya kusema yapo, mambo muhimu, anakwenda kuongelea mbu, nzi, yahusu nini Allah kuongea kitu kama hichi? Allah akasema yudhillu bihi, huwaacha wapotee kwa hiyo mifano. Yudhillu Allahu bihi, yani bila amthali, huwaacha wapotee watu kwa hiyo mifano anayopiga. Kathiran, wengi wengi wanapotea zaidi, wanakosea zaidi, wanazidi kuenda kubaya kwa kuijadili mifano iliyopigwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhillu bihi kathira, huwaweka katika njia ya upotofu Allah kwa hiyo mifano anayopiga, kathiran, wengi. Wayahdi bihi, na huwaongoa kwa mifano hiyo hiyo, kathira, wengi wengineo. Wengi wanaongoka, wananufaika na hiyo mifano, na wengine wengi wanapotoka zaidi kwa hiyo mifano. Lakini finally Allah akasema wama yudhillu bihi illa alfasiqin, kwa mifano hii hakuna wanaopotoka isipokuwa watu waasi, wahuni. Ukimuona mtu Allah kaongea lake, alafu akajifanya ana mdomo mrefu kujadili, au akawa na ujasiri wa kupinga au kukanusha, huyu ni mtu muasi toka hapo, akili yake haiko sawa, kwa hiyo hawezi kufahamu siri ya ule mfano. Mafasiki ndo wanapotoka kwa mifano anayopiga Allah.
Lakini waumini wanaongoka kwa mifano hiyo hiyo. Kwa hiyo mfano huu huu mwingine anaenda motoni, na kwa mfano huu huu mwingine ndo unamsaidia anaenda peponi. Yani anazinduka, anafahamu, anaacha maskhara yake, anakubaliana na ukweli kwa kupitia mfano. Lakini hapotoki kwa kuzingatia mfano aliyopiga Allah, isipokuwa mtu muasi fasik,